Zitakuwa bayana siri.
Na wewe ndio umefika umetoa sadaka yako. Lakini unavyowatoa wanapokuja hapa leo, Watumaini Foundation atamjua Watupendane Foundation. Kwa hiyo hawa wenyewe hawa wanajiona ni watu katika nini? Katika watu. Kwa hiyo hili zoezi ni moja ya zoezi ambalo lina faida nyingi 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 mno. Lakini vile vile kwa sisi wadau na wajasiriamali, katika biashara zetu tunazozifanya tunapitia mchakato mwingi sana, tunapitia changamoto nyingi sana. Sawa eh? Katika kufanya biashara zetu, kurahisisha biashara zetu hizi ziweze kwenda vizuri, mojawapo ya sababu ya kuzifanya biashara zetu ziende vizuri ni kutoa sadaka. Purification, utakaso. Si tumeelewana eh? Keki zako unaweza ukawa unaziuza 100, 200 unauza kwa siku, lakini ikakosa kitu kidogo tu, sio utamu, baraka. Baraka tu ya iko kitu ambacho unachokiuza au unachokifanya. Kwa hivyo kuwaita hawa vijana alafu ukafanya purification ya kile ambacho kidogo ulichokuwa nacho ukakitoa, maana yake unaitakasa biashara yako, unaiboresha biashara yako, kwa hiyo unaikurubisha zaidi. Hawa wana mioyo ya dhati sana. Jambo hilo unalolifanya leo inafika mahala, mimi nakumbuka kile tukio tulilofanya mara mwisho ilikuwa kama saa 6 usiku. Walinitumia hawa watoto wa Tumaini Foundation, walinitumia video wakwambia we love you Abu Masapta Sapta. Si umeelewa? Kwa hiyo na clip hiyo iko Instagram page, ukiingia pale ipo mpaka leo. Nimeiweka kama ni sehemu ya historia. Just imagine unakaa from nowhere, watoto kama hawa wamejikusanya zaidi ya 100, alafu wakasema quotation moja ile inakupa hamasa namna gani? Kumbe na mimi ni mtu katika watu wananikumbuka hawa vijana. Lakini vile vile kwa sisi watu wa kawaida ambao sio wafanyabiashara, tuna mambo mengi ambayo tulikuwa nayo, mengi mazito, mengi. Wengine hapa wapo biashara, tunasema biashara sawa, lakini wengine elimu darasani haelewi, fundishwa A anasema B. Lakini moja ya sehemu ya kufungua hiyo ufahamu wako ni kutoa sadaka. Kwa hiyo huku nako Mungu anakufungulia. Lakini vile vile wengine wanakuta huko makazini mambo hayaendi, toa sadaka. Mshahara wako kule unapata 300,000, 400,000, toa shilingi 10,000, toa 20,000, inasaidia katika kufungua milango mengine. Lakini vile vile kuna watu mpaka sasa hivi wanafika miaka yote, miaka kenda na kenda, hawana wenza, hawajaoa wala hawajaolewa kama mimi. Tutuko pamoja. Lakini moja ya sababu ya kusogeza sogeza haya majambo ili Mungu aweze kufungua ni kutoa sadaka. Kwa hiyo wewe peke yako inawezekana ukashindwa, lakini tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa ambacho kina athari mbele ya Mungu na mbele ya jamii ambayo inayotuzunguka. Just imagine tumefanya tukio kama hili, watu wamewaona hawa wanaotuzunguka wanafanyaje? Sisi tumeonekana tumefanya kitu kikubwa sana katika machoni mwa watu, lakini hata mbele ya Mungu pia. Kwa hiyo tusiache kufanya hii program na tuendeleze na tuiendeleze kwa pamoja. Niwashukuru sana Tumaini Foundation, ndio ambao tumefanya hili tukio tena kwa mara nyingine. Kasema nani Mr. Bakari, mbona siku hizi hautuiti tena kuja kula sijui na nini? Mara ile ambayo tuliwaitaga kule Makole tulifanya kwa pamoja sawa, lakini mimi hapa nikawa napika nawaita. Sasa kuna muda fulani kama mwaka sasa hivi umefika, sikutaka tena, nilikatisha ile zoezi, lakini sio kana kwamba nimekatisha, yani nimekatisha zoezi la kuwaita hivi.
Kwa jina naitwa Abubakar Rashidi, natokea mtaa wa Ndachi, Dodoma. Sisi tuna kituo yatima. Kwa kuitwa hapa tunashukuru sana, tunampongeza sana alioandaa hii shughuli, tunampongeza sana, na wengine jamii waliokuwa na uwezo wapate hii hamasa, wapate kuwasaidia hao watoto yatima, ili angalau tuweze kwenda pamoja wote na tusiwanyanyapaa hao watoto yatima. Tukumbuke maisha yetu tunapoanzia ni mbali sana. Tunaomba wenye uwezo watusaidie, wasaidie watoto.
Tupate tuende pamoja.
Asante. Mimi binafsi kwanza napenda kumpongeza sana Abu Masapta Sapta kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekifanya na kimetufunza sisi watu wengine kwamba tunaweza tukafanya kitu hata kama ni kidogo kwenye jamii yako. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa, na sisi watu wengine ambao tumejumuika naye leo kwenye charity yake ya kupata chakula kwa pamoja imetupa moyo wa kuendelea kukutana na watu wenye makundi maalum kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mimi ni washauri watu tuendelee kujitoa kwa ajili ya watu ambao wana mahitaji. Tumeona mfano kuna watoto ambao wanakosa nguo, lakini kuna mtu ana nguo zimejaa ndani na hazivai. Kwa hiyo tutoe vile vitu ambavyo tuko navyo sisi. Watu wanasema kwamba sharing is caring. Kwa hiyo tujaribu kuwagusa watu wenye mahitaji moja kwa moja, na hiyo ni sehemu ya baraka kwa Mwenyezi Mungu wetu.
Naitwa Uwesu Abu Talibu Mustafa, natokea kituo cha Kadiria, kituo cha watoto yatima. Najisikia leo kujumuika na wenzangu, najisikia vizuri. Asanteni, Mwenyezi Mungu awalipe.
Kwa majina naitwa Faraja Jeremia, natokea kituo cha Tumaini Foundation. Namshukuru sana Mr. Abubakar Abu Masapta Sapta kwa kutulisha sisi na kutukumbuka kama sisi ni watu katika watu. Asante sana na jamii tunaombeni msaada, mtusaidie. Sisi ni miongoni mwa watoto wenu, japokuwa hatuna wazazi, lakini tunaomba msaada. Asante.